Baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kumpigia simu Steve Nyerere katika tukio ambalo lilikuwa limewakutanisha watu maarufu mbalimbali, wakati Steve alikuwa akizungumza nao na kumweka loud akazungumza na wasanii pale. Steve Nyerere amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na tukio hilo, na hapa ni kuna maswali ambayo ameulizwa kuhusiana na rais kupiga simu pamoja na mengineyo. Msikilize Steve akifunguka.
Cha kwanza, sisi wasanii ni kioo cha jamii. Kikubwa zaidi tunatakiwa kuungana na kuwa pamoja. Leo tumekutanisha sanaa mbalimbali katika ukumbi huu wa Serena. Kuna watu ambao hawajaonana zaidi ya miaka 10, lakini shughuli hii imewakutanisha leo. Hili ni jambo la kumpendeza Mwenyezi Mungu na ni jambo la sisi wote pamoja na nyinyi waandishi ambao nadhani limewapendeza. Namba 1. Namba 2, jambo hili hatujakurupuka. Tulianzisha Mama Ongea na Mwanao, na leo tumeweka slogan inaitwa Ongea na Mama. Mama Ongea na Mwanao, na leo tumeanzisha slogan inasema Ongea na Mama. Sasa ni muda wa kuongea na mama. Ni muda wa kujadiliana na mama, lakini ni muda wa kushikamana na mama kwenda kwa kasi yake, kwa kishindo. Mama yetu ana 2025 mpaka 30. Sisi wasanii leo tumetamka rasmi tunamuunga mkono kwa pamoja. Na ndio maana unaona zaidi ya watu wote hapa, tumeona watu wa taarabu, tumeona watu wa football, tumeona watu wa singeli baadhi, tumeona kila nyanja tuliwaalika. Nia ni kwamba hili jambo ni la kwao. Ongea na Mama sio mimi, Ongea na Mama ni sisi wote pamoja na nyinyi. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo zuri na la kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini pili tukasema ni nafasi sasa tunatumia kwenye mitandao hii kuitafuta connection. Tunatumia mitandao hii kufanya vitu ambavyo haviviingizii taifa faida. Lazima tukumbushane kama wasanii, tukae tuulizane, why tuna tatizo gani? Kwa hiyo nadhani tunapokutana hivi ni jambo zuri na kukumbushana. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais alikuwa anaona live kupitia television mbalimbali, ikampasa kunipigia na kutoa neno la kuwashukuru kwa kutamka hadharani bila kusukumwa na mtu yoyote kwamba tuko pamoja na nyinyi na tuko pamoja Mheshimiwa Rais pamoja na wasanii wote. Ni jambo hilo tu, hakuna lingine. Wasanii wanapaswa kukutana mara kwa mara, kubadilishana mawazo kati ya sanaa hii na hii, kati ya sanaa hii, ili kujenga umoja ambao unaweza ukatuvusha kutoka hapa kwenda kule. Na ninaamini serikali ya awamu ya 6 inaenda kutengeneza maajabu katika sanaa.
Labda huenda ulizungumza naye mengine pembeni, labda kuna ahadi zozote ameahidi kwa wasanii au hata waigizaji ama watu wote ambao wamekutana siku ya leo.
Ya Mheshimiwa Rais kaniahidi baada kabla shughuli, kaniahidi kasema anataka kuona sanaa ya Tanzania ina faida kwa watu wake. Lakini pili, anataka kuona msanii anavuka hatua, sio msanii yule tena ambaye tulikuwa zamani tukikaa hivi tunasema jamani, michango michango. Hapana. Na ndio maana ametoa fedha taslimu za kutosha kwa ajili ya kuisaidia sanaa chini ya Wizara ya Utamaduni. Lakini pili, Mheshimiwa Rais kasema kuna haja sasa ya kukutana, nadhani mmemsikia. Kasema sasa anapanga siku tukutane nyote ili tule, tunywe, tupige uchebe. Nini mnaita ubeche? Mkumbuka shishi tena. Tupige ubeche. Kwa hiyo haya mambo haya yanahitaji kidogo mtu ambaye atakuwa daraja, ambaye ataweza kusema bwana, ili la wote, asiwe mbinafsi kwenye maendeleo ya taifa letu. Na ndio maana leo tumekutana hapa kaka.
Sawa, Steve Nyerere, kuna mawili leo tumepata nafasi ya kuzungumza na wewe, tungetamani uyaweke sawa. Kulionekana kulikuwa na makundi mawili, mama ongea na mwanae na kundi jingine ambalo lilikuwa lina support upande huo huo wa mama. Leo hii tena baadhi yao hatujawaona, labda hatujui ni kwa sababu ya udhuru wao na nini. Wengine wanaweza kuhisi labda kuna namna nyingine yote. Hebu liweke hili sawa kwenye hiyo. Kuna makundi.
Moja ya vitu ambavyo nimefanikiwa, wote wamepewa kadi. Na ndio maana hapo nakuta yuko Davina, yuko nani, wako wengi wasanii. Wapo wakina Ntizake, wako wakina nani. Hili alikuwa la kwangu, hili lilikuwa la kwao, kwa maslahi yao na kwa kuongeza uzalendo kwa taifa lao. Umeshani, alikuwa la kwangu. Kwa hiyo ndio maana nikatoa pasi kwa kila msanii. Tumewapigia wengine wamesema bwana, kwa mfano akina Mrisho Mpoto wako Dodoma, mwingine yuko Sumbawanga, kuna wasanii wengi wametoka kidogo. Hakuna msanii ambaye hajapewa kadi. Wengine huwezi jua tumegubikwa na mambo mengi hapa katikati. Lakini kibinadamu ndio maana leo umeona sheheni ya watu walivyojaa ndani. Ni kwa sababu hatukubagua.
Tumesema kwamba sisi wote tunajenga nyumba moja inaitwa Samia Suluhu Hassan. Ya nini kugombania vitu?
Sawa, hujaonekana kwenye tuzo za filamu ambazo ni tuzo za serikali na kuna baadhi wanadaiwa kama wanapishana nazo hivi. Hilo vipi? Hebu weke sawa kwenye hilo, sababu ndo mara ya kwanza tunaona zimeanzishwa na baadhi ya wasanii washakutana kwenye vikao viwili vitatu ambavyo Steve Nyerere hatujamuona, na tunajua wewe ni mdau mkubwa kwenye tasnia ya filamu.
Sipo kwenye ajili ya tuzo ya filamu hapa. Nipo kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan. Sasa ukichanganya madawa utakuwa hatutengenezi. Hapa tupo kwa ajili ya Samia Suluhu Hassan.
Lakini ni
Siku ya ongea na mama. Sasa tukianza kuchanganya huyu mambo ya filamu, huyu mambo ya nini, mambo ya nini, hapa tunasema tuna including sanaa yote. Hatuongelei sanaa hii moja, tuna including matabaka mbali mbali. Kwa hiyo mimi nasema hiyo mambo mengine sio